Mgobhozi unyana wami elele uyashada namhlanje ulindile wena manyawuza suba nomona nyana wami uthathile benginga yombona umakoti unyana wami
Mfahamu mwanamuziki nguli Brenda Fassie kiundani zaidi. Kwa wale wahenga wenzangu, je, unazikumbuka nyimbo kama vile Vulindlela, Ngwanona, Jiva, Mama, Sola na Kupenda na nyinginezo nyingi kutoka kwa mwanamuziki Brenda Fassie? Kama unazikumbuka nyimbo hizo, basi naomba sikiliza makala haya mpaka mwisho ili uweze kuijua historia ya mwanamuziki huyu.
ulindlela emamgobhozi unyana wami elele uyashada namhlanje.
Majina yake kamili anaitwa Brenda Nokuzola Fassie. Alizaliwa Novemba 3, 1964 huko Langa, Cape Town nchini Afrika ya Kusini, akiwa mtoto wa mwisho wa familia yenye watoto wanane. Jina la Brenda alilopewa lilitokana na wazazi wake kuwa mashabiki wa mwanamuziki wa Marekani Brenda Lee. Baba yake alifariki akiwa na miaka 2 na kulelewa na mama yao pekee ambaye alikuwa mcheza piano. Brenda alikuwa na kipaji tangu utotoni na kuanza kuimba na mama yake kwenye sehemu mbalimbali ambazo watalii walikuwa wanaenda. Akiwa na miaka 16, Brenda Fassie tayari alikuwa na uwezo mkubwa wa kuimba na hata kuwa na bendi yake ya kitaa iliyoitwa The Teen Tots. Umaarufu wa Brenda ulianza kusambaa sehemu mbalimbali za Afrika ya Kusini na kumfikia produsa wa muziki Koloi Lebona kutoka Johannesburg na kuamua kwenda kwenye familia ya Fassie na kukutana na Brenda na hatimaye kukubaliana kuondoka naye kwa ajili ya kuendelea na masomo na kufanya muziki Soweto. Brenda akapata fursa nzuri ya kufanya kazi zake za muziki na kuwa maarufu zaidi. Alipomaliza mkataba na Lebona, alianzisha bendi yake nyingine, Brenda and the Big Dudes, na kurekodi hit song kama vile Weekend Special mnamo mwaka 1983 na kuwa rekodi iliyoongoza kwa mauzo Afrika ya Kusini na kumpa ziara za kimuziki sehemu mbalimbali duniani. Pamoja na bendi, lakini Brenda alijiimarisha vizuri kama solo artist kwenye muziki wa pop aliyouchanganya na mahazi ya Afrika ya Kusini, huku nyimbo zingine akiimba kwa lugha mbalimbali ikiwemo Kiingereza, Kiswahili, Kizulu pamoja na Xhosa. Brenda alizidi kuachia kazi nzuri zilizofanya vizuri kwenye mauzo, nyimbo ambazo zilibeba jumbe mbalimbali kama zile za kupinga ubaguzi wa rangi, umoja, mapenzi na masuala ya kifamilia. Maisha yake binafsi yakawa kwenye vyombo vya habari kama wasanii na watu wengine maarufu. Mwaka 1989 aliolewa na Nhlanhla Mlambo na ndipo majanga yakaanza kumwandama, kwani mwaka uliofuata baada ya kuoana alishtakiwa kwa utapeli, na Agosti 1990 wawili hao walikuwa wameachana. Brenda alianza kutumia madawa ya kulevya pamoja na pombe kali na kuwa mlevi kupindukia, kitendo ambacho kilianza kumshusha kwenye kazi zake, huku wengine wakisema ndio mwisho wa Queen of the Pop. Skendo hazikuisha kumwandama, kwani baada ya kuachana na mume wake alikumbwa na skendo chafu ya ngono ya kujihusisha kwenye mapenzi ya jinsia moja na vyombo vya habari kuliweka kwenye front page swala hilo. Matumizi ya madawa ya kulevya yalimweka pabaya zaidi na zaidi, na mwaka 1995 kuamua kwenda sober house. Mwaka uliofuata alifanya comeback ya nguvu, huku akifanya kazi na mwanamuziki wa Kongo ambaye ameshafariki Papa Wemba, na kuwa prove wrong wale waliosema ameshaishiwa kwenye muziki, baada ya album alizoachia kama Memeza aliyoifanya na producer maarufu Afrika ya Kusini aliyejulikana kwa jina la Chicco kufanya vizuri sokoni na kumpa tuzo kama Kora, Sama na tuzo zingine za ndani. Kitu ambacho wengi walikuwa hawajui baada ya kurudi kwenye game ni kwamba alikuwa akiendelea kutumia madawa ya kulevya, na mwezi April 2004 alikimbizwa hospitali mara baada ya kupata heart attack iliyompelekea kuwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, na baada ya wiki hatimaye alifariki dunia mnamo Mei 9, 2004. Ndiyo siku ambayo Brenda Fassie aliaga dunia. Baada ya kifo chake, madaktari waligundua madawa ya kulevya aliyokuwa akitumia ndiyo yalimletea tatizo la moyo, na zaidi aliyotumia usiku wa siku alipokimbizwa hospitali. Alitumia cocaine ambayo ilichanganywa na sumu ya panya. Nchi ya Afrika ya Kusini ilimpenda sana Brenda Fassie, akiwemo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Nelson Mandela. Na alipofariki, serikali ilitengeneza sanamu maalumu iliyowekwa kwenye jumba la maonyesho kumwenzi mwanamuziki huyo wa pop aliyeitikisa Afrika na dunia kwa ujumla, aliyepewa jina la Madonna of the Township. Brenda alipofariki aliacha mtoto wa kiume aliyekuwa na miaka 19 anayeitwa Bongeni Fassie. Mtoto huyo ambaye mpaka leo hii ndiyo mwanamuziki ambaye anaonekana kumrithi vizuri mama yake huyo Brenda. Nikimaliza kwa makala hii, ndio mwanzo wa makala nyingine. Jina langu ninaitwa Abra Tuesday. Asante.